Lakini vile vile ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Tarehe 2 atakuwepo kwenye uwanja wa Mgambo hapa. Ningeomba Malaigwanan wote kwa heshima kubwa sana, tunawaomba tuende tuwahamasishe na wengine, watu wetu wajitokeze kwa wingi, tuonyeshe kwamba Arusha tuna mshikamano na tuna amani iko mbeleni. Lakini pamoja na yote, mwenyekiti wetu ambaye ni mgombea urais anatambua jamii ya Maa, na yeye ni chief na mko naye. Kwa kweli anatupenda sana, ametupendelea sana, na bado anakuja. Arusha imekuwa kama nyumbani, kila siku yuko Arusha. Niwaombe, nikushukuru pia kwa msimamo uliouweka kwamba mmeamua wote kwenda kumbeba Mheshimiwa Rais na kumchagua kwa kishindo. Mimi nikuongezee tu mwenyekiti kwamba tunaenda pia kuandika historia mpya kwenye nchi, ambao sisi jamii ya Maa tunakuwepo ndani kuweka kwenye hiyo historia. Kwa mara ya kwanza Tanzania, chama kikubwa, Chama cha Mapinduzi, tumemteua mgombea rais kuwa mwanamke. Na mimi ninajua pamoja na kwamba ni mdogo, sikustahili hata kuingia humu ndani, nimeingia kwa cheo changu cha mwenyekiti na nawashukuru mno. Lakini wote tumezaliwa na mama. Kwa mara ya kwanza tunaenda kuandika historia ya kumchagua mwanamke kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi niwashukuru, sina mengi zaidi ya hilo. Na ninawaomba mwenyekiti, kwa ridhaa yako, kuna maneno yanasema tumeshawapitisha mgombea Dr. Yohanes Lukumai, tumewapitisha madiwani, hatuna haja ya kutoka kupiga kura. Kuna haja ya kutoka kupiga kura. Niwaombe sana kwa heshima kubwa, mtusaidie kwenda kuongea na wananchi watoke kupiga kura na wachague Chama cha Mapinduzi. Sisi kazi yetu ni kulinda amani, sisi kazi yetu ni kuweka upendo, sisi kazi yetu ni kuwahudumia na kuhakikisha kwamba tunatatua migogoro na changamoto zilizopo. Tumeonyesha hayo, na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti hapa sitaacha kuwa mwisho leo kuja. Nitaendelea kuja mkinipa ridhaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawaheshimu sana, nawapenda sana, na nitaendelea kuwapenda mno. Ndugu zangu, nisiwapotezee muda. Leo ilikuwa tuje na DC. Mheshimiwa DC, kila DC anayekuja huwa tunamleta hapa. Hata yule aliyokuja mara mwisho tulimleta hapa. Hata yule naye nikamwambia hapana, mari ya pale lazima uende upate baraka uweze kuongoza Arumeru vizuri. Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri ameitwa pale kikazi, na sisi vile vile tukitoka hapa tunaendelea na kampeni ya kumnadi mgombea wetu. Tukasema hapana, tuje tupate hizi baraka na yeye tutamleta siku nyingine. Lakini anatambua na anatambua kwamba mpo na anawaheshimu sana. Baada ya kusema hayo, mimi niwatakie baraka zote, mimi niwatakie kila laheri, mkijua kwamba Chama cha Mapinduzi kinawategemea sana. Chama cha Mapinduzi kinawaheshimu sana, na Chama cha Mapinduzi kiko na nyie mwanzo mpaka mwisho, na tutaendelea kuwa pamoja na nyie. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, nakushukuru sana kupata fursa hii. Nimesimama tu hapa, ile baraka naona imenijiajia hapa, naondoka na upako mwingine leo. Maria oye! Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Wanaikuwa ndado wajayo hao makoria ndio wanakuja sasa. Tumeona mambo mazito.
Ashe
Kwa hiyo inakuja 20 ndio mnatengua hiyo nani. Tarehe 20 kesho kutwa ndio mnatengua, mnapata sababu ya kuja.